Jipambanie. Kampeni yetu ya nini? Kwa nguvu. Tunajipambania dhidi ya nini? Ukatili wa tunajipambania dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya nani? Ya watoto. Sawa eh? Na nimesema katika kampeni hii tunapambana katika maeneo mangapi? Manne. Eneo la kwanza tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa za nini? Taarifa za ukatili wa kijinsia. Taarifa za ukatili wa kijinsia, yaani pale unapoona vitendo vya ukatili wa kijinsia vinafanyika au vina mpango wa kufanyika, si ndio? Nikasema endapo vitendo hivyo vimefanyika nyumbani, tutoe taarifa wapi? Shuleni. Endapo vitendo hivi vimetokea njiani mnapokuja shuleni au shuleni mnapoenda nyumbani, njiani, vizuri mkatoa taarifa kwa wazazi au walezi, au mkatoa taarifa wapi? Shuleni. Nikasema sehemu nyingine ambayo tunaweza tukatoa taarifa ni kwa viongozi wetu wa dini. Kila mtu anasali hapa. Anasali. Si ndio? Tuwaambie wale viongozi wa dini kile ambacho kimefanyaje? Kimetokea. Lakini nikasema tunaweza tukatoa taarifa katika dawati la jinsia na watoto polisi. Sawa? Tunatoa taarifa pengine wale ambao mko Compassion mtatoa taarifa wapi? Kwa viongozi wa Compassion. Wale ambao tuko karibu na ofisi za ustawi wa jamii itabidi tutoe taarifa wapi? Ofisi za ustawi wa jamii. Lakini tunaweza tukatoa taarifa hizo wapi? Mahakamani. Tukitoa taarifa huko kote au ukatoa taarifa kwa mtu mzima unayefanyaje? Unayemwamini. Hilo ni eneo la nini? La kwanza la kujipambania ni kutoa taarifa za ukatili pale ambapo unaona unatokea au unataka kutokea au umetokea kwa hayo makundi ya watu niliofanyaje, niliyokuambia. Lakini sehemu ya pili ya kujipambania ni kuondokana na mazingira hatarishi ambayo yanaweza kutupelekea sisi kufanyiwa vitendo vya nini? Nikasema mazingira hatarishi ni kama yapi? Vibanda umiza.
Yes.
PS na wapi tena pengine?
Tembea.
Vibanda vya chips na sawa. Tumesema hivi, mazingira hatarishi ni pamoja na kuchelewa kurudi nyumbani usiku, si ndio? Tukasema pia kupita njia ambazo sio rasmi, vichochoro. Tukasema eneo lingine ni kuepuka kuingia kwenye vibanda umiza, ambapo huko nimewambia kuna ukatili wa aina ngapi? Kama mbili au tatu unaweza ukatokea. Yawezekana wale watu walioko mle ndani ukitoka wakakufanyia ukatili wa kingono. Tunaelewana? Au hata wa kimwili wakakupiga. Lakini pia unaweza ukajifanyia mwenyewe ukatili wa kiakili, kwa maana ya kwamba yale unayoyaangalia kwenye vibanda umiza hayaendani na nini? Na umri wako. Mmeniambia mnaangalia nini?
Picha za utupu.
Picha za utupu. Kuna mwenzetu katusaidia vizuri kabisa kwamba mnaangalia na picha za nini? Si maadili yetu kama Watanzania, si ndio? Lakini hata Mwenyezi Mungu hataki tuangalie vitu vya staili hiyo, si ndio? Kwa hiyo tunapoenda kuangalia vitu vya staili hiyo, badala ya kusikiliza kile mwalimu anachofundisha shuleni, tunajikuta kwamba tumewaza yale ambayo tuliona ya wapi? Ya kule kwenye vibanda umiza. Tunasikilizana watoto wazuri? Kwa hiyo tujitahidi tusiingie kwenye mazingira hatarishi ambayo yanaweza kutupelekea sisi kufanyaje? Kufanyiwa hivyo vitendo vya ukatili. Eneo la nne nimesema ni kuepukana na nini? Tamaa. Tena nikawaambia hivi, hakuna sehemu yoyote daktari aliwahi kutuandikia kwamba tusipokula chipsi tutakufa, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo nikasema uridhike na hali ya nyumbani kwenu. Kile mzazi ambacho anaweza kukupa ndio hicho hicho ridhika nacho.